Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Nilikuwa nahitaji ufafanuzi kwa sababu miongoni mwa hoja ambazo umezungumza ni kuhusiana na swala zima la korona. Na kwa namna gani kama bunge tumechukua initiatives ambazo tunadhani zinaweza zikatusaidia kuweza kupunguza maambukizi. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa nadhani kuna umuhimu wa kwenda mbele zaidi kwa sababu ndo bunge la kwanza tumekaa baada ya janga hili kulikumba dunia, na mabunge yote duniani ambao majanga haya wameyakumba wamelichukulia hili jambo kwa uzito mkubwa na wa upekee sana. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba katika hoja hiyo ya kutafuta ufafanuzi niweze kupata ufafanuzi kutoka kwenye kiti chako. Katika kipindi hiki cha bunge kitakachokuwa kinaendelea, nilidhani ni busara serikali kupitia Wizara ya Afya ije itoe taarifa bungeni ya kina kabisa swala la korona Tanzania hali ikoje, measures zilizochukuliwa. Mheshimiwa Spika, unasema social distancing, lakini practicability ya social distancing ni kwa middle class na privileged class, lakini kule Uswazi kule the so called social distancing is not there. Kuanzia kwenye madaladala, kuanzia kwenye mwendokasi ni total chaos. Sasa mimi nilidhani kwamba ni muhimu hili swala tulijadili kwa kina ili tuangalie vile vile serikali ina mpango gani wa dharura wa kibajeti. Wenzetu huko wakisema total isolation ama total lockdown, ni kwamba serikali inafidia wananchi, serikali inafidia wafanyabiashara. Kwa kunakuwa kuna package mahususi. Unaniambia Halima nisiende kwenye kibarua, manake najua kama nilikuwa napata mwezi kwa mwezi 1000, serikali ina provide hata robo ya ile ili niweze kutulia nyumbani. Kwa Mheshimiwa Spika, hili swala ni muhimu. Jana nilipata bahati ya kuwa pamoja na wewe kwenye kikao cha kamati ya uongozi na kamati ya bajeti. Bajeti ya afya ni crisis utekelezaji wake. Sasa kama leo serikali imeweza kuperform only 15% ya total budget kwenye wizara nyeti kama ya afya, hivi corona can we manage hii crisis? Kwa tukija kuzungumza, Mheshimiwa Spika, ninadhani tunaweza tukaishauri vizuri serikali ili kits za kupimia. Leo wabunge ambao tunasema ndio wawakilishi wa wananchi wote inabidi tusambazwe huko, lakini labda tungepimwa ili ijulikane Halima kama una korona nipelekwe karantini ili wabaki watu hapo wafanye kazi. Lakini bila hivyo leo wabunge wako kwenye vyumba. Lakini kwa nini tusianze na sisi tupimwe wote, tukijijua tuko salama, tukae hapa tu debate. Hili ndio bunge la mwisho Mheshimiwa Spika kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa nilikuwa nakuomba sana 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 sana, na nashukuru kwamba umechukua measure kama spika yetu kuanza kuangalia nini tunafanya sisi kama viongozi tuweze kusalimika. Lakini nadhani kama nchi kuna hatua kubwa ambazo lazima zichukuliwe, lakini haziwezi kuchukuliwa bila kupata proper report, tuulize maswali, tujibiwe, tushauri ili tuweze kuokoa wananchi wetu. Kama Marekani dunia ya kwanza ina tapatapa, kama Italy dunia ya kwanza inatapatapa, kama Spain.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie, Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kutambua kwamba unajua hili jambo ni kubwa, tuweze kulipatia nafasi tulijadili ili tushauriane ili tuweze kuokoa kizazi chetu. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.